Hoye! Bamburi hoye! Si unajua tulikutana siku zile kwa ile finali nyingine pale. Nikakuwa disappointed na kale kazawadi mlipatiwa, na kama si mimi kusaidia pale ilikuwa mambo ni mbaya zaidi. Naona tuko na Mtopanga, ni Mtopanga United au? Jamani, mimi nimekuwa nikizungumza na coaches Ismaili na mwalimu Mohamed, Mahmud, Mzee Khalfani na wengine. Na tumekuwa tukizungumzia masuala yetu ya wachezaji na timu. Sisi kila siku tangu mimi pia nikiwa mchezaji tukicheza na huyu Ismaili wakati huo, mimi nachezea Cornerstone, yeye anachezea Pamashap. Leo imegeuzwa inaitwa Bamburi United. Stori zetu za shida ni zile zile. Kutafuta tikiti ni balaa, ni kweli au urongo? Kutafuta tikiti tu ya kwenda kucheza game ni balaa au ni urongo? Ikiwa pesa ya referee tunatakana tulipe ni kizungumkuti. Ikiwa ni mambo ya uniform ni balaa. Ndio tukazungumza na hawa, lazima tutafute njia ya kusaidia timu zetu. Na mimi nimeamua kuanza na timu ya Bamburi United. Au namna gani? Tukasema kitu ya kwanza ambayo tujaja ambayo itakuwa inafanyia kazi timu ya Bamburi, ile pesa itapatikana isaidie Bamburi United. Hiyo pesa ikusanywe iwekwe kwenye akaunti ya Bamburi United. Siku mnaenda game kunatakana fare, pesa inatoka wapi? Siku kunatakana pesa ya referee inatoka wapi? Mashini ndio hii, mashini muitunze. Coaches, mashini muitunze. Tumesikia masuala kuwa Bamburi United sasa inageuzwa kutoka timu tu peke yake, mnatengeneza enterprise ili iwe kama kampuni, tuweze kuangalia kama tutawasaidia na tenda ya pale ofisini, ili Bamburi United iweze kuwa na mfuko wa kujisimamia zaidi. Sawa sawa. Na leo tumeanza na wao. Baada ya nyinyi tunaenda timu nyingine pale Bilima, ile pale Bilima United, maana pia wako FKF. Tuwasaidie na mashini kama hii na wao pia waweze kujikimu. Nyinyi ndio tumewachagua kama mfano mwema. Mkitubwaga mmebwaga timu zingine. Lakini nina imani kuwa hii mashini itatumiwa na itaisaidia hii timu. Mtopanga pia tutawafikia. Tutakuja pia huko kwenu, lakini tunaenda polepole ili tuone Bamburi United wataitumia hii mashini kwa njia gani. Kumalizia ni swala la uwanja. Tumeambiwa ni plot 65, 64 na 65. Nimesikia Peter akisema kuna deed plans, tumesikia kuna makaratasi ya bwana huyu anakaa pande hii jemedari na huyu pande huu pia anaitwa Sharifu. Itabidi tuone ile madocuments, tuone tutasaidiana namna gani. Ikiwa mtu amefanya subdivision kwa area, ni lazima apeane utility plot. That is by law. It's not by choice. Ikiwa ameganyia watu wote majumba hapa wakajenga, lazima awache kiwanja cha wananchi kutumia bure. Hiyo ndio sheria ya Kenya inavyosema. Kwa hivyo ni sisi tupigane tuhakikishe ile sheria imefanya kazi yake, iweze kutumika. Hayo mambo mengine ya kuja kununua nyumba, hayo kusema kweli kwangu bado sijayafikia, kwa sababu hayo yako katika county government ya Mombasa. County government ya Mombasa ndio imepewa uwezo tangu tuanze mambo ya county government. County government yetu imepewa mamlaka yote ya kusimamia sports katika county. Kwa hivyo wao wana uwezo leo wakiamua tunataka kununua hizi nyumba na tujenge stadium hapa, wanaweza kufanya bila matatizo yote. Lakini sitaki kuingilia sana, mnajua zile challenges tuna face kwa Mombasa County, si ndio? Kwa hivyo mimi nawaomba huko mbele tunakokwenda, sisi tuna malengo ya kusimamia hiyo 2022, na Mungu akitujalia, ikiwa Mungu atatujalia tushinde, haya ndio mambo ambayo tutakuwa ya kwanza tumeyapatia kipaumbele, tuhakikishe hivi viwanja vyetu tumeweza kuvitengeneza. Sawa sawa. Kwa hivyo ndugu zangu, mimi sitaki kuwa mwingi. Mashini ndio hii, sijui tuna hand over kwa nani, ni captain au ni team? Tupeane hii kitu tumalize hii story. Kwanza ufunguo ndio huu bana. Ndokeni mbele.
Hujacheza lakini ulipeleka.
Oh jamaa.
Hujacheza lakini ulipeleka.
Mbona mpigisha mabreki sana sio? Sawa bana. Lakini ndio hiyo, fanye kazi ya Bamburi United.
Gavana.